Dakika tatu msikilizaji wa TBC Taifa zimekwisha kukatika mtanange huu wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2020-2021 zikiwa zimekwisha kuondoka, mambo bado ni 0-0, wenyeji Ihefu 0 Simba Sports 0, ingawa mashambulizi mengi yanapelekwa sana kwenye lango la Ihefu kwa takriban dakika tatu hizi, Simba wakiliandama kweli kweli lango la Ihefu, Simba akitoa mashambulizi kaskazini kupeleka kusini, wakati Ihefu akifanya kinyume na hapo, yani wakitoa kusini kupeleka kaskazini, lakini mambo bado ni 0-0. Mimi ni Oscar Urasa, msikilizaji, mchambuzi wangu siku ya leo ni Charles Makwaza, mafundi mitambo Anthony Nchimbi na Rajabu Athumani, lakini afisa usafirishaji wetu ni Daudi Ngole, msimamizi wa matangazo Gift ya Mbwene, na kabumbu linaendelea dakika 4 hizo 0-0. Na nikutajie vikosi vya timu zote mbili katika mchezo wa leo, nikianza na wageni Simba. Mlinda mlango ni Aishi Salum Manula, nambari 2 anacheza Shomari Kapombe, Mohamed Hussein anacheza nambari 3, nambari 4 Joash Onyango, nambari 5 Kenneth Wilson Juma, 6 Jonas Mkude, 7 Hassan Dilunga, 8 Mzamiru Yasin, 9 John Bocco, 10 Clatous Chota Chama na 11 ni Bernard Morrison. Hicho ni kikosi cha Simba chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck kilichoanza kwenye mchezo wa leo dhidi ya vijana hawa wa Ihefu Sports Club. Kwa upande wao Ihefu, mlinda mlango Andrew Kayuni, nambari 2 Omar Kindamba, nambari 3 Emmanuel Kichiba, nambari 4 Geoffrey Peter, Geoffrey Raphael, sio Peter, ni Geoffrey Raphael, nambari 5 ni Michael Masinda, nambari 6 Sudi Mlindwa, nambari 7 Jordan John, nambari 8 Willy Mganya, nambari 9 Joseph Kinyozi, 10 Omar Mponda, 11 Enoch Jia akicheza wing ya kushoto. Hicho ni kikosi cha Ihefu Football Club ambacho kinanolewa na kocha huyu wa Ihefu anaitwa Maka Mwaluis, na hao ndio Ihefu Football Club, kikosi ambacho kimepanda daraja kushiriki ligi kuu kwa msimu huu. Chama kusini magharibi mwa uwanja huku Chama anajaribu kuomba mtu kwenye box, hamna, anamwekea Shomari Kapombe, anamwekea tena Chama, wanapoteza mpira ule, wanaondoa vijana wa Ihefu, huku inapigwa ndefu, anakataa mzee Joash Onyango hapa, mzee wa busara wakimuita hivyo, Mbogo Maji maarufu akifahamika hivyo vijana wa Ihefu. Na uwanja umetapika kweli kweli, mashabiki ni wengi wakijitokeza kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine hapa jijini Mbeya, kati ya Ihefu dhidi ya Simba. Bernard Morrison kwa kasi anaondoka, Morrison anakata aliyo maridadi na defender wa kushoto yule Omar Kindamba, itakuwa ni kona wanapata Simba. Dakika takribani 7 hizo zimeondoka, msikilizaji wa TBC Taifa. Kona anapata Simba na kwenda kuchongwa kusini mashariki kule, mchongaji ni Bernard Morrison B3. Sikiliza kona hiyo, mambo atakuwaje? Wachezaji wa Ihefu kiasi fulani wafupi. Bernard Morrison anajifuta nyuma ya kwanza, anaingiza kona moja kwenye lango, anakataa defender yule Omar Kindamba, lakini bado anao tena Morrison, anaiomba Mkude. Morrison anaingiza na ndefu kwenye lango la Ihefu, gongo gongo kwa kichwa kule na kwenda nje na kuwa ni goal kick. John Raphael Bocco Papa, mkuki wa taifa akimuita hivyo, mfungaji bora misimu miwili mfululizo, Meddie Kagere akianzia katika bench na mwalimu Sven Vandenbroeck akionekana kupendelea zaidi staili ya mshambuliaji mmoja na John Bocco akionekana kuwa kipenzi cha mfumo huo. Charles Makwaza, dakika takribani 8 hizo kipindi cha kwanza, mambo bado ni 0-0, Ihefu dhidi ya Simba. Tuanzie hapo,
Ya mechi inaonekana kama Simba wanaonekana wanaonyesha uzoefu wao, lakini mwalimu Makamu wa Rais nafikiri atakuwa amewaambia EF kwamba hii ni ligi, wote tuko ligi kuu, kwa hiyo tunatakiwa kuweka utulivu. Nafikiri dakika za mwanzo kidogo EF wamekuwa na pressure kidogo, lakini naona kadri dakika zinavyokwenda Oscar, nafikiri mambo yanakwenda kuwa mazuri.
mambo yatakuwa mazuri kwa mujibu wa Charles Makwaza, mchambuzi wangu wa siku ya leo. Aishi Manula ameanza naye Kennedy Wilson Juma anaitupa ndefu kumtafuta Bernard Morrison, hapana, yule ni Mohamed Hussein Zimbwe, anamwekea Mzamiru Yasin. Mzamiru anamtafuta kule Mohamed Hussein tena mashariki mwa uwanja kule, Mohamed Hussein anageuka, Mohamed anaiomba Jonas Mkude, Mkude Jonas anamwekea Mzamiru, mpira unakuwa mrefu na mtoka unakwenda nje, amna uwai kwenye chake, anaingiza John Bocco kwenye box kule, anacheza kule, anakwenda nini? Kona. Salale. John Bocco si mtu wa masiara masiara.
Yeah, John Bocco ni goal poacher Oscar. Kwa hiyo unaona jinsi anavyofika katika maeneo husika kwa wakati husika. Kwa hiyo wanatakiwa kumwangalia sana kwa sababu anakuwa na uchu sana wa magoli katika dakika hizi za mwanzo mwanzo Oscar.
Kona hiyo msikilizaji wa TBC Taifa kwenda kwenye lango la Ihefu. Mpigaji ni yule yule Bernard Morrison, jezi yake nambari 3 mgongoni na ameshika kiuno, anasubiri kupata amri ya mwamuzi Martin Sanya. Morrison sasa anaingiza kona moja ndefu juu juu kule kwenye lango la Ihefu, anaifuata Kennedy Wilson Jumai na kwa ndefu na kwenda nje, utakuwa ni wa kurusha kwenda kwenye lango la Simba. Mwamuzi wa mchezo huu msikilizaji ni Martin Sanya kutoka pale mkoani Morogoro, wakati mwamuzi msaidizi nambari 1 Janet Balama wa pale Iringa, mwanadada huyu. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Jose Erasmo wa Morogoro pia, wakati fourth official ni Joakim Wakamba kutoka hapa hapa jijini Mbeya, na match commissioner ni Emmanuel Chaula anatokea pale mkoani Katavi. Kabumbu la kurusha sasa kwenda kwenye lango la Ihefu Sports Club. Mrushaji ni Shomari Kapombe, mlinzi ambaye amekuwa na kiwango bora kwa miaka yote. Shomari Kapombe anairusha ndefu kumtafuta Boko, anayegonga pale anamwekea sasa Hassan Dilunga. Dilunga anakabwa pale Kindava kweli kweli, lakini mwamuzi anasema twende, bado faida kwa Simba. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Zimbwe anaiomba Bernard Morrison, anawekewa na kwa ndefu, anakataa defender yule Omar Kindamba. Kuna kazi Omar Kindamba na Morrison, jaribu kugonga kwa kichwa pale Joseph Kinyozi, lakini anauwahi Aishi Manula kwenye himaya yake na haraka haraka ameanza naye Shomari Kapombe. Kapombe Shomari sasa anamwekea Jonas Mkude katikati ya dimba. Mkude Jonas, Mkude anamwekea Shomari tena. Shomari anageuka huko anamwekea mtu mzima, mzee wa busara Joash Onyango anaupoteza, anawahi vijana wa Ihefu na wenyewe wanawatoka. Mzamiru Yasin anamwekea Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wanaondoka Simba sasa. Bernard Morrison anamwekea tena Mzamiru. Mzamiru anajaribu kusogeza mashambulizi, ampenyezea kwa John Bocco kwenye nafasi nzuri. John Bocco anakwenda, John Bocco kwenye box, John Bocco, John Bocco! John Raphael Bocco, umkutu wa Sinzwe, mkuki wa taifa, dakika ya 11 anapenyezewa pasi maridadi na Mzamiru Yasin, anajivuta hatua tatu mbele, anamtizama mlinda mlango Andrew Kayuni, anamwambia brother, mimi ni super striker wa viwango, magoli zaidi ya 100 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, siwezi kuku. Haya, wamechomoa, wanasema mchekea mwana kulia ulia mwenyewe. Simba kama mabeki walipata kigugumizi fulani hivi cha miguu, wakidhani Ihefu pengine safu yao ushambuliaji kwa kuwa haijafanya madhara makubwa ingekuwa na udhaifu. Wamewaambia hapana, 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 na wanachomoa mapema tu dakika 15 ya mchezo huu. Aishi Manula licha ya kuruka, lakini wapi, ngoma kambani, 1-1. Omar Mponda anaisawazishia Ihefu.
Ya, unajua ni mzoefu huu Omar Mponda, mchezaji amecheza ligi kuu misimu kadhaa kutoka Ndanda. Unaona Ndanda imeshuka daraja, lakini timu inashuka daraja, sio wachezaji viwango vyao. Kwa hiyo unaona anawainua Ihefu katika dakika ambazo Simba wanashangazwa hapa Oscar. Kwa hiyo